Kumekucha vipenzi vyangu, kumekucha, kumekucha, msogee eneo la tukio, time to matukio, time to umbea, time ya kufurahi, time ya kuchangamsha ubongo, time ya kupeana habari mbalimbali, kuambiana mambo mbalimbali. Sogeeni vipenzi vyangu, wapenzi wangu niwapendao, nawapenda mpaka naumwa. Haya, nimemleta kwenu Aunty Ezekiel, nimemleta akiwa na familia yake. Ana watoto wazuri huyu dada. Kuki ni mzuri. Na huyu mwingine alozaliwa huyu jamani, mtoto wa Kusa jamani, huyu naye ni mzuri sana. Nono nono ni mzuri, kwanza amefanana na baba yake. Mimi najuaga watoto wa kike wanafanana na baba zao, watoto wa kiume wanafanana na mama zao. Lakini bwana Msambaa huyu ana damu kali sana. Huyu Msambaa Bumbuli ana damu kali. Mtoto amefanana na yeye vibaya sana. Yaani mtoto kafanana na baba yake na ni mzuri mashallah. Kama alivyo baba yake. Basi bwana, huyu bwana anti bwana, yani kwanza kabisa ni msifu anti. Anti mimi katika watu ambao hawana skendo chafu chafu, hawana skendo mbaya mbaya, ambao wanadumu sana, wanakaa na wanaume kwa kipindi kirefu ni Aunty Ezekiel. Anti bwana hana skendo za ajabu ajabu. Anti hana skendo mara kaachana na huyu yuko na yule yuko na kule kama kina Wema au sijui mara leo yuko na huyu kesho yuko na yule. Huyu hana. Huyu dada ana moyo wa uvumilivu, ana moyo mgumu na ana moyo wa kukaa na mahusiano. Akikaa na mahusiano anahakikisha hayo mahusiano yake mpaka kinaeleweka. Ni anavumilia. Yaani wanaume zake huyu wanahesabika. Sijui hata wanaume wanashindwaga nini au wanakwama nini. Ila tunajuaga kabisa wanaume wana tabia moja. Yaani wanaume bwana wao ndo wanakuaga hawana, yani hawanaga subra. Ila sisi ndo tuna subra na tunawavumilia sana. Hata watupige matukio vipi, wafanye matukio kiasi gani, lakini sisi huwa tunavumilia sana. Yaani tunakaa tunavumilia, utamvumilia mwanaume wako japo unamfuma, mara anafanya hivi anakupiga matukio unamvumilia. Ila wao wanaume hawana subra, hawana uvumilivu. Ukimpiga tu matukio mawili tu, mawili moja, ukimpiga mwanaume wako tukio moja zito takatifu, ni lazima akuache aende kwa mtu mwingine. Hana habari na wewe na hata kuita wewe malaya. Sasa anti, yani katika mastaa ambao hawana skendo za kubadilisha wanaume, leo mwanaume huyu kesho mwanaume yule, ni anti. Anti skendo hiyo hana, anamsifu dada jamani. Apewe maua yake. Kiukweli ametulia. Hata kama anafanya atakuwa anafanya kwa siri, kwa kujiheshimu na kujilinda. Anafanya kwa siri, kujiheshimu na kujilinda. Hana shida huyu dada kabisa. Yaani shida hana dada wa watu. Yaani hana shida, mimi nampenda, yuko very perfect dada wa watu. Sasa bwana, huyu bwana Moseiyobo bwana alivyozaga naye akakaakaa, mambo yakaendaenda, wakaanza misukosuko ya huku na kule, kila mmoja anasema mwenzie ndo mbaya. Mwanaume alikuwa analalamika, anasema anti ana mabwana zake wengine huko nje, anafanya mambo yake huko, alafu ananicommand mimi, ananicontrol, anataka mimi nikae tu nimwangalie huko, anaenda kwa mabwana zake anafanya huko, mara sijui hivi na hivi. Jamani, mambo yalikuwa mengi. Mwanaume alikuwa anaongea mambo kibao kaongea. Kuna kipindi sisi wenyewe jamani, wambea sisi tunaona mengi. Mwanaume kuna kipindi alikuwa anachukua nguo zake anatembea nazo kwenye gari, atakapofika mwenyewe popote ataoga, atachange nguo. Yani alikuwa nyumba anaiona inawaka moto, haikaliki. Mupo, sijui mnanielewa nachokiongea na maanisha, kwa sababu nimeyashuhudia. Basi na mwanamke naye kiupande wake anasema mwanaume ndo mbaya. Kwa kila mtu anafanyeje? Anavutia kwake. Wakaendaenda, mambo yakaendaenda, wakaja wakaachana, wakabwagana. Basi kwenye kubwagana kila mtu anakuwa anaangalia riziki nyingine, kwa sababu hatujaumbwa kwamba eti ndo tuwe nginja nginja, yani mwanaume mmoja huyo huyo, yani hutaki mwanaume mwingine huyo huyo, akikukosea unaye, akikufanya hivi unaye. No, tumeumbwa kwamba mtu akikukosea, ushaona, mmeona, mmeenda, hamjawezana, mmeshindana, mnaruhusiwa kuachana, kila mtu akaanzisha mahusiano mengine. Kwa hiyo hao wawili waliachana, kila mtu akaanzisha mahusiano mengine. Anti akaenda kwa Kusa, kwa bahati nzuri akabahatika, akapata mtoto naye, Anti bwana ana uvumilivu. Kusa alipataga ajali kama mnakumbuka kipindi kile akavunjika mguu, lakini anti hakusema nini wala nini, aliendelea kukomaa, alimvumilia mwanamke wake, mwanaume wake, akajua hii ni ajali kama ajali nyingine, atapona mwanaume wangu na nitakuwa naye pamoja. Kweli mwanaume wake kapona mguu ule na wakawa pamoja, wakaendaenda, ndo matokeo yake kupona na mimba ndo hivyo na kuzaa na mtoto. Mambo ni mengi, mambo yakawa mengi. Sasa bwana, nasikia mwanaume Moze anataka ajirudishe. Na Kusa hana mpango kumwacha anti leo wala kesho. Anampenda anti hatari, mwambii kitu. Na mpango kumwacha ana. Kwa sababu Kusa naye historia yake mnamjua, alikuwaga na Ruby. Ruby alimnyanyasa sana kwenye mahusiano. Kisa yeye ndo kamtoa huko Sambani, kamleta mjini. Basi alikuwa anamburuza, anamnyanyasa kaka wa watu. Akajionea mapenzi ya nini? Ya kazi gani? Mapenzi ni raha. Sikwambie mtu mapenzi sio kalaa. Ukiliona jitu lako huko nyumbani linakupa kalaa, achana nalo. Tafuta mwingine akupe raha. Huyo achana naye kabisa, huyo ni kirusi, ni virus, hafai. Tupa kule, weka pembeni, tafuta mwingine akupe raha, maisha yaendelee. Basi ndo alichokifanya Kusa, akaona Ruby wa kazi gani, ngoja niachane naye niende kwa anti. Basi akaenda kwa anti, kweli wakabahatika kama hivyo, wana mtoto, maisha mazuri, wenyewe wanapendana, wanaishi vizuri. Basi bwana, nasikia Cheusi Mangala anataka kujirudisha Moze. Moze anataka kujirudisha kwa anti. Anti hataki kwa sababu bado anapendana na nani? Na Kusa. Ushanielewa. Kwa hiyo sasa hivi Moze anafanya makasiriko. Kama mnakumbuka kwenye interview juzi alikuwa anahojiwa kuhusu mtoto, anasema oh, anti ampendi mtoto, mimi mtoto namuonyesha upendo. Hiyo gari alimzawadia tu kama ya birthday, lakini ile gari mtoto haipandi, wala ile gari mtoto haendeshi, ile gari imewekwa kama kivuli. Lakini anti hana moyo huo wa kumpa mtoto gari kwa sababu anti hampendi mtoto. Wewe Moze, wewe unakosea. Hivi kuna mzazi ambaye anazaa hampendi mtoto wake? Yaani mimi naweza nikazaa mwanangu alafu mimi mzazi nisimpende mtoto wangu? Sio kweli, ni uongo. Bora baba unaweza akasema anaweza akatia mimba na akaondoka akaacha mtoto akamtelekeza. Lakini kina mama always ndo tunahangaika na watoto zetu. Kina mama sisi ndo wajasiri, kina mama sisi ndo wapambanaji, tunapambana, tunahangaika na watoto zetu. Unaachwa na mimba, unazaa ile mimba, unahangaika nayo, unakula, unajipambania mpaka unazaa, unalea mtoto wako, unasomesha. Ni sisi kina mama. Kwa Moze, wewe unaposema kwamba anti hampendi mtoto, huo ni unafiki na huo ni uongo. Peleka weusi wako huko, weusi fi, ka usiku wa balaa. Huo ni uongo. Unataka kuvuruga tu mapenzi ya watu hapo. Umeona anti sasa hivi unamtaka, yeye hakutaki. Sasa hivi anti ndo kawa mtamu. Kwa hiyo sasa hivi unamuona shangazi mtamu. Mwanzo ulikuwa unamuona mbaya. Kwa hiyo anti hakutaki, unataka uanze kumchafua eti anti hampendi mtoto. Wewe Cheusi Mangala, peleka weusi wako huko. Anti anampenda mwanae mpaka anampenda tena. Hakuna mzazi wa kike ambaye hampendi mwanae. Kwa hiyo usitake kuvuruga watu, usitake kumchafua dada wa watu. Upo, waache watu na maaba yao. Sasa hivi ndo unamuona mzuri.